Chief Kizenga, tuzungumze story ambazo trending kwenye mitandao ya kijamii. Young Africans imebeba ubingwa, lakini tumeona fine imetoka baada ya kutumia tena jumba lenu la maajabu. Mara ya kwanza mlipigwa faini ya shilingi milioni 30, awamu hii mmepigwa shilingi milioni 100. Nimeona baadhi ya wana Young Africans wengi wakitaka pesa ichangishwe, wao wenyewe wachange walipe. Sijaona watu wakilalamika kwenye hili.
Unajua jamani, ubingwa mpaka tunaupata tumevuja jasho jingi na damu, tumepita kwenye hekaheka nyingi sana. Kuna watu ubingwa walikuwa hawataki uje Yanga Afrika, lakini sisi binafsi tunasema viongozi wetu watakachokiamua, sisi kama mashabiki tuko tayari kukifanya. Wakiamua kulipa wao tumebariki, wakisema watuwekee mkeka ndani ya siku 2 au masaa 24 mpaka 48, hii milioni 100 inakwenda kutimia. Lengo lilikuwa ni nini? Leo hii tunasherehekea hapa ubingwa wa mara ya 5 mfululizo. Maana yake ni nini? Baada ya ile mechi kuisha, sisi wale majirani zetu sisi tunawafahamu, wale njuguyugu tunawajua. Kwa mtu ambaye hawafahamu ndio ataanza kuumiza kichwa. Hivi mlikuwa mjiulizagi vilabu ambavyo vinakuja hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kucheza mashindano ya kimataifa, baada ya mechi wanaanza kulalamika, tumepuliziwa hiki, tumepuliziwa kile. Kwa hiyo kwenye mpira wa Afrika kuna figisu nyingi, kuna scenario nyingi sana. Sisi tulijihami kutokana tunajua Simba Sports Club walikuwepo kwenye ile mechi, na Simba akisema ubingwa nitachukua hatani, kwa sisi ambao tunawafahamu wale watu. Kwa hiyo tumejihami mapema, na ndio maana umeona tukaamua kuingia kwenye jumba letu la maajabu. Kwa hiyo tuko tayari kufanya chochote kwa ajili ya timu yetu na tuko tayari kulipa chochote ambacho atakachoamua. Bodi ya ligi na TFF, sisi binafsi hatuwadai na hatuwalaumu. Maamuzi yao waliyofanya sisi tumeyapokea. Hao ndio walioshika, wao ndio washika mpini, sisi tumeshika makali. Kwa hiyo uongozi sisi tunausikiliza. Kama wataliplace wenyewe alright, kama wataamua linaletwa kwetu, sisi viongozi wa matawi, mashabiki na wanachama tunalipokea na tuko tayari kulipa hiyo milioni 100. Huu muda sasa sio muda wa kuanza kulaumu. Kipindi ambacho tunatafuta ubingwa tulikuwa wote, na kwenye furaha pia tuwe wote, na kwenye madeni tuko tayari kulipa wote.
Pengine kwa faini hii kubwa ambayo mmepigwa nyie Young Africans kama klabu pia wanachama, kuna kitu ambacho pengine mmejifunza kuelekea msimu unaofuata makosa kama asijirudie?
Yes, tumejifunza. Yani manake ni nini? Hapa kwenye kupitia ili kosa hili, manake ndo salamu tunamwambia Engineer Hersi pamoja na GSM, mtujengee uwanja wetu. Mambo kama haya tutaepukana nayo. Unakwenda sehemu unaanza kumtilia mtu mashaka, baada ya hapo mengine anakwenda. Lakini kingine, timu kipindi inaingia ndio ilikwenda kwenye ile jumba la maajabu. Half time bora timu ilienda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Why imeenda milioni 100 yote? Manake timu imefikia pale, lakini second half waliingia kwenye chumba husika. Kwa hiyo tulichojifunza sisi kama wanachama na mashabiki, maana yake ni nini? Ubingwa unatakiwa upambaniwe kwa juhudi nyingi sana, iwe nje ya uwanja, iwe ndani ya uwanja. Tuzidi sana kuwasapoti viongozi na wachezaji, maana wanapambana sana viwanjani, na kuna mengi nje ya uwanja ambayo viongozi hawawezi kuyazungumza. Kwa hiyo sisi kama mashabiki na wanachama, tukiona sehemu kuna mahala tumekosea, ukiona sehemu kuna sehemu ambayo tumepata sehemu ambayo hatujapata furaha, tuwape moyo viongozi, tuungane kwa pamoja ili tuweze kusonga mbele na safari yetu. Kuelekea msimu ujao sasa tumeshaanza kupata picha. Tukiona kuna mahala tumeenda ndivyo sivyo, tusilaumiane wenyewe. Jumba letu ili hapa lipo, tunakutana hapa, tunaelezana. Uzuri wenyewe kwa wenyewe tunaambiana nje ya kamera. Ila kwenye kamera kuna mengi hatuwezi kuyazungumza kwa sababu tunajua what next katika msimu unaofuata.
Prince Mpumelelo Dube leo ameongea na nyie hapa kupitia Engineer Hersi, kupitia Ally Kamwe amempigia simu, mmeongea naye. Pengine nini ambacho unakiona kwa mchezaji kama huyu ambaye amecheza kwa mafanikio misimu miwili ndani ya Young Africans, ikimaanisha mafanikio, amebeba ubingwa na Young Africans katika misimu miwili na leo mnaagana naye?
Cha kwanza kabisa nimtakie kila laheri kwenye klabu yake mpya. Mwenyezi Mungu aendelee kumjalia pale alipoishia Yanga, huko anapokwenda akaendelee. La pili, tunamshukuru sana kwa sapoti yake ndani ya misimu yake miwili hapa Yanga Afrika. Kusema ule ukula wa Mwenyezi Mungu, ubingwa huu mpaka unatamatika, ameweza kutusapoti kwa namna moja ama nyingine. Na pia lingine, atusamee sana kama kuna mahala tumemkosea. Sisi mashabiki waga tuna mambo mengi, hatuliziki. Kuna nyakati waga tunazomea, kuna nyakati tunaongeaga maneno mabaya, na ndio maana kupitia hilo kuna kipindi alipitia kipindi kigumu, tukampa moyo pale KMC kwa kumpa pesa ya maji kidogo ili presha yake iweze Kwenda chini. Kwa hiyo sisi binafsi tumtakie kila laheri na tunashukuru sana pale ambapo alipojitoa kwa ajili ya klabu yetu, na muda wake ukifika huko alipokuwepo, tunamsisitiza pia muda ukifika hapa ni nyumbani, arudi arejee aweze kuendelea. Kwa hiyo tumtakie kila laheri. Mimi binafsi nimelizika na Mwenyezi Mungu aendelee kumjalia alipo.
Neno moja kwa GSM. Leo ameongea na nyie bwana. GSM ana maneno mengi, Mwanga Yanga bingwa, na amesema neno jingine leo ameongeza. Kwa mara ya kwanza nimemsikia akisema mwakani tena.
Ya, mimi binafsi mwenyewe kama bosi amesema mwakani tena, mimi nani nibishe? Tajiri amezungumza mwakani tena. Sisi kama mashabiki na wanachama, kazi yetu ni moja tu, tuendelee kulipia ada zetu za wanachama, tuendelee kujisajili kwa ajili ya kuwa wanachama wa klabu hii. Lengo na mazumuni tuweze kumsapoti mdhamini wetu GSM, naye pale anapotoa kidogo tumpunguzie baadhi ya maumivu. Neno langu la mwisho za kuzungumza, Yanga bingwa tena mwakani tena, kama asemavyo bosi wangu.
Sawa, mimi nikushukuru sana kwa time yako Chief Kizinga.
Asante sana.
Naomba nifanye intro.
Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.